Harusi ya kina mama. Tudumishe amani kaunti yetu Isiolo pamoja. Wageni wetu karibu, tufurahini pamoja. Leo tunafurahia sikukuu ya amani pamoja. Bendera yetu ya Kenya nyeupe ni amani. Tudumishe amani nchi yetu Kenya pamoja. Wageni wetu karibu, tufurahini pamoja. Leo tunafurahia sikukuu ya amani pamoja. Amani ni muhimu, Wakenya tuungane. Tujumuike pamoja, sikukuu ya amani Wakenya. Wageni wetu karibu, tufurahini pamoja. Leo tunafurahia sikukuu ya amani pamoja. Viongozi wa dini, hubirini amani. Tudumishe amani, tuendeleze Kenya pamoja. Wageni wetu karibu, tufurahini pamoja. Leo tunafurahia sikukuu ya amani pamoja. Amani muhimu, tudumisheni amani. Tushikane pamoja, tuhubiri amani kwa mama. Wageni wetu karibu, tufurahini pamoja. Leo tunafurahia sikukuu ya amani pamoja. Walinda usalama, kaeni gangari. Tudumishe salama nchi ya Kenya. Wageni wetu karibu, tufurahini pamoja. Leo tunafurahia sikukuu ya amani pamoja. Wanasiasa wa Kenya, uchochezi acheni. Sisi ni Women for Change, harusi ya kina mama. Tudumishe amani kaunti yetu Isiolo pamoja. Wageni wetu karibu, tufurahini pamoja. Leo tunafurahia sikukuu ya amani pamoja. Bendera yetu ya Kenya nyeupe ni amani. Tudumishe amani nchi yetu Kenya pamoja. Wageni wetu karibu, tufurahini pamoja. Leo tunafurahia sikukuu ya amani pamoja. Amani ni muhimu, Wakenya tuungane. Tujumuike pamoja, sikukuu ya amani Wakenya. Wageni wetu karibu, tufurahini pamoja. Leo tunafurahia sikukuu ya amani pamoja. Viongozi wa dini, hubirini amani. Tudumishe amani,
Semaje? Mbele yenu hapa ni Isiolo All Stars ambayo wamekuja kupiga nyimbo mbili ambayo inahusiana na mambo na amani na wamama na amani. Au vipi? Tuanze. DJ, anza. Isiolo All Stars, we stand for peace.
Amani kote, Afrika yote, amani kote, Isiolo dunia yote, amani kote, Afrika yote, amani kote, Isiolo dunia yote.
Nasema simama dunia nzima, asikiza la leo ile alonifunza mama, ifarakana nao wenye vita vya kikabila, achana nao dalasi, achana nao.
Wasolo tena na wataalamu ni watabane Isiolo tentataru, tuimize amani, tuache kuzozana, situshikane, tujenge bora. Tuendane tukahogana, acha tuibe kufanana, ukabila hapana, tuiganeni tuime na mutaratara.
Amani kote, Afrika yote, amani kote, Isiolo dunia yote, amani kote, Afrika yote, amani kote, Isiolo dunia yote.
Amani, umoja na upendo, umoja ni nguvu kwa vitendo. Epuka chuki, maskendo, chuki tuzime kama kendo. Amani, tuzidishe imani, amani, tudumishe amani.
Amani kote, Afrika yote, amani kote, Isiolo dunia yote, amani kote, Afrika yote, amani kote, Isiolo dunia yote. Twende. Sheko sheko igada hoyo hoyo jacaylka qosolka nakataya dagaalka sheko sheko igada hoyo hoyo jacaylka qosolka nakataya dagaalka.
Tushikane, tuache mbele, vita la kupigana bana tuungane, sawa, tupendane, tawala.
Tupendane, tushikane, sisi zote ni mandugu. Umoja ni nguvu, ukabila haufai. Tuwahusishe wanawake, tudumishe amani katika jamii na nchi nzima.
Amani kote.
Ndio muweze kujumuika nasi siku ya leo ambayo tunafanya 21st anniversary of the UN 1325, na pia tunafanya the official launch of the National Women Peace Forums katika nchi yetu, na pia tunafanyia launch katika Isiolo County. Kutoka hapo nitaomba wale ambao ni wageni kutoka Isiolo County ambao wanajumuisha ama kuwakilisha vitengo mbalimbali ya kina mama katika hapa Isiolo waweze kuja hapa mbele watupatie mawili matatu. Wa kwanza ni Madam Abia Mohamed ambaye anawakilisha Grassroots Women Network hapa Isiolo. Karibu Madam Abia. Abia Mohamed Mahmud.
CAS, Principal Secretaries, distinguished guests, Ladies and gentlemen, all protocols observed. Leo tumekongamana hapa ili kusherekea. Tungependa kuwashukuru wageni wetu ambaye umejumuika na sisi siku ya leo katika kiwanja cha polisi hapa Isiolo ili kusherekea nasi anniversary ambaye ni ya 21 ya resolution ama resolution ya United Nations 1325 ile inahusisha akina mama katika kazi ya amani na security, usalama pia. Tunawakaribisha kama akina mama wa grassroots katika Isiolo. Karibuni tena wageni wetu. The celebrations here in Isiolo is a deliberate move and in honor of women in Isiolo who have over the years changed their passive victims nature to proactiveness in finding and creating their spaces and platform in peace and security discourses. The women in Isiolo have redefined their position as change agents in the face of armed conflict in Isiolo. United Nations Security Council 1325 recognizes the importance of women contribution to conflict prevention, peacekeeping, conflict resolution, and peace building that have been historically undervalued and underutilized. The Security Council called its member states to implement 1325 through development of Kenya National Action Plan in implementing 1325. This process has been greatly supported by UN Women and the NAP Secretariat and State Department of Gender. The process was developed through a participatory processes that it included nationwide series of consultation and incorporating best practices from countries that have developed NAP and taking into account the realities of Kenyan context. Eventually, a comprehensive document was developed premised on a human security framework, with the theme being kuhusisha wanawake ni kudumisha amani. To involve women is to sustain peace. Isiolo has been in the forefront in localizing and implementing pillars in the NAPs. UN supported Women in Peace committees in an exchange program to countries that has been implementing UN Security Council 1325 and other supporting instruments. Mambo ambayo yamekuwa yamejitokeza katika sisi wamama wa Isiolo kufanya implementation ya NAP imejitokeza vizuri wakati wa uchaguzi wa 2017 ambaye tuli establish structure ambayo inaitwa Conflict Early Warning and Early Response Mechanism na Women Situation Room. Kwa hivyo tuliweza wakati wa uchaguzi kuhakikisha ya kwamba mizozo ambayo inatokea wakati wa uchaguzi umeweza kushughulikiwa kabla haijakuwa kubwa sana. Kwa hivyo tumekuwa tukiimplement 1325 katika hii local settings zetu za Isiolo. Vile vile katika NAP 2, which was an improvement in advancing the women peace and security agenda and a renewed commitment, articulated priorities and implemented role by different stakeholders. In Isiolo, we have not only domesticated NAP, but also strengthened implementation to deliver women peace and security agenda. Together with the support from Reinvent, we embarked on popularization and dissemination of NAP 2 to ensure stakeholders buy-in and support intervention in NAP 2.
NAPTU is again anchored on four pillars, which is participation and promotion, prevention, protection, relief, and recovery. In promotion and participation pillar, Isiolo established a strong Isiolo County United Security Council Resolution 1325 Action Group, and these are the members of the action group that have found their space and are consolidating women voices in advancement of women peace and security agenda. Inclusion of women in peace committees, Nyumba Kumi, ward-based GBV prevention committees, ward climate change adaptation committees, ward development committees, and community policing structures. We have also restructured County CVE Engagement Forum to ensure women inclusion and decision-making in PCVE processes. The Gender Sector Working Group at the Department of Gender is another way of participation and promotion. In prevention pillar, women organization and women-led organization have been in the forefront implementing County Action Plan to prevent and counter violent extremism. And women organizations have been amplifying their voices against GBV, and we have also set up a conflict early warning, early response mechanism and women's situation room. In protection pillar, we have of prestigious presidential awards, that is Head of State Commendation for the exemplary work portrayed in peace building and human rights advancement. 10 women in Isiolo have so far received Head of State Commendation, and the latest one being on 20th October this year, 2 women have also received. Young women have also been honored with the same Presidential Award because of the exemplary work in advancing women peace and security agenda. In moving forward, we gear towards preparedness and addressing electoral gender-based violence as we move towards election 2022. Once again, thank you, and we value your presence today here in Isiolo, celebrating with us 21st anniversary of UN Security Council Resolution 1325.
In Baringo and also Isiolo and West Pokot counties. I am glad to be among this celebration of 21st anniversary of UNSCR, that 1325 on women, peace and security. If I can just highlight some few points. Community Safety Initiative partners with the national and county government and other peace actors to advance the agenda for women empowerment and peace building. During conflict, which occurs between different ethnic groups in Samburu County, women find themselves at the receiving end, while men endeavor to protect themselves and their properties. So in this, I can say that women in our community are voiceless. They cannot make decisions. CSI comes in to seek for intervention on peace building initiative to pastoral women in Samburu County by mainstreaming gender to include the plight of women and children. Through Reinvent program, we have been able to enhance the capacity of pastoral women to be agents of peace and champions for their rights for better living standards. Through Reinvent, again, CSI has been in front line in safeguarding the plight of women and children through conflict transformation, advocacy, improved health and sanitation. Reinvent has really supported a community safety initiative to To advocate for inclusion of women in peace processes and in leadership position. That's all I can say. Thank you, and may God bless you all.
Asante Madam Milka. Pia ningependa kumkaribisha Dr. Ahmed Galgalo, our County Secretary. Karibu sana sir. Mtu wa pili kutuongelesha ni Samsa Mohamed ambaye ni chairperson wa National Peace Committee Network. Karibu sana madam. Na wale ambao wanapiga kelele tafadhali tunyamaze, kama inaenda na upepo. Poleni.
Alaikum. Amani ya Bwana iwe nanyi. Kwa majina naitwa Mama Shamsa, natoka Mombasa County. Distinguished guests, all protocol observed. We are happy to be here today for the launch of the National Women Peace and Security Network Committee. This is an honor. It has been launched in Isiolo. This is a very big honor for the pastoralist women. I'm deeply honored to stand on behalf of the network in Women in the Peace Committee during this historic gathering. For Women in the Peace Committees, celebrating the 21st anniversary of UNSCR. Can I please have somebody to hold the mic for me? Okay, just a moment. Wow, I'm feeling the children ni lineage yenu, ni generation yenu. You give me food, I turn it into a meal. You've given us this network. We promise you, as women all over Kenya, this network will make sure there is collaboration. This network will make sure peace is enhanced and the sustenance of peace in this country. We are not taking this for granted. We have been looking for this space, and we really thank National Steering Committee, who have been our pillars, who have supported us, who have capacity builded us with UN. Dr. Fred Matiang'i, you are not here, but the message I know will reach you. As mothers, we are crying. Our children are wallowing in drugs. Drug has become a pandemic in Kenya. We know it is not easy. We were with you in Mombasa, and I made the appeal. As a network, we have to secure the generations of our children. If our children are wallowing in drugs, who will keep on the work of peace building? Who will keep on? As women, we are committed to make sure this network works. I thank all the other women from Isiolo, from Baringo, all the counties in Kenya for committing themselves to make sure peace is in Kenya. We have always been told women are being used in election time. But this network promises you that will no longer take place. No woman will be used for political gains. We'll be in the front line to make sure there is no election violence. Thank you. God bless you. God bless National Council, Women, Peace and Security. For the pastoralist women, we know you do a lot of work. This network is for you. Today I'm here not as somebody from Mombasa. I'm here as a pastoralist. And I feel your pain. I know what you go through. The pandemic, we cannot talk about peace if we don't mention COVID-19. COVID-19 has broken families.
COVID-19 has made our girls pregnant. So many girls don't go to school. COVID-19 is a global pandemic. As women, we know how to go into our husbands. We know how to talk to our children. Let's stand and be vaccinated so that we can conquer the COVID. This network should collaborate with other networks who deal in peace, like the Kenya Women of Faith. There are chapters in almost 10 counties. There is the Isiolo chapter. I congratulate Madam Halima for being nominated a heroine in Isiolo County in peace building activities. We will work together with her. God bless National Council for Women. Asanteni.
Asante, asante Madam Mohamed kutoka Mombasa.
Asante sana mwenzangu and for the Kenya National Action Plan on Women, Peace and Security. First, apologies from the Secretary, Peace Building and Disaster Response. He would have loved to be here, but he's engaged in other assignments, and his office is ably represented. Before I make my speech, I would like to mention specifically about this network. At the National Steering Committee on Peace Building and Conflict Management, we work very closely with peace committees all over the country. And when we constituted the peace committees, we ensured that at least some percentage, a third, goes to women to be represented in the peace committees. But again, we said, despite that constitutional requirement, we really needed to amplify the voices of women. And that is how we came up with this network, a network that we foresee to be providing a space for the women in all over the country, for that space so that they can also amplify their voices, build synergies with the community security structures that we have. So basically, during this 21st launch, I mean, celebration of the United Nations Security Council Resolution 1325, we said this is a milestone for the women, and we needed to amplify, we needed to, launch this network of great women. We first had discussions with UN Women, and I should really appreciate and demonstrate our commitment and support, and appreciate the continued support that UN Women has provided to the Ministry of Interior and coordination of national government on issues of peace, I mean women, peace and security. We first had our discussions long ago in 2010 when we started developing the first Kenya National Action Plan and supported the implementation of the same. And secondly, we also did the review of the first NAP that informed the development of the second NAP. And one of the things that we said and or actually found out is that there is quite a lot that women have, I mean, this country has provided space for the women. If you look at where women were in the year 2000 and where women are, be it in leadership positions, be it in negotiating table, in the peace building and conflict management, we've seen a lot of strides. And that we really appreciate the support that we got from the UN Women. We were the first to be given that opportunity to benchmark with my colleague Abdia, who spoke here in Sierra Leone on the establishment of Women Peace and the Women's Situation Room. We learned quite a lot, and we said the women of this country have a lot to provide. The women of this country have a lot of substantive role in issues of peace building and conflict management. And that is why over time we really thought of what is it that we can create so that at least we have the spaces of women, playing the substantive role. So the network that we are launching today, honorable guests, is a network that will reach out to the grassroots women, because we are saying we cannot only be talking about the national participation of the great women of this country, but we want to go down to the grassroots level so that also we give the women at the grassroots level that opportunity. And as I finish, I do not want to take much time because we still have other speakers. I would want to urge the grassroots women. Let's have this network cascaded to the lower, lower levels so that we have a structure. We know women can, can't we?
Women can, isn't it? And let's stop this notion of women are not friends to other women. Can women support themselves in whatever role? We have a great role for the future generation. We have a great role to hold this country together, isn't it? So as we get towards electioneering period, which is forthcoming, women, let's come out, let's sensitize each other, let's get empowered and use our opportunities, use our potentials to ensure that we promote issues of peace building and, peaceful coexistence. Let's enlighten our young people. The other thing is that the network also will provide mentorship to the young women leaders. There has been that missing link between the older women and the young women. So this network, one of the TOR terms of reference is to ensure that we build the capacity, we mentor the young women so that as we age, others will also take over our responsibilities. So as we launch this event today, I really urge each one of us who is present here to be our ambassadors of this network and sensitize, let's publicize this network and support the network for sustainability. So I want to end there and wish you all the best. And let's pray for our country. Let's go down on our knees and pray. God will listen to us. Thank you so much.
Jimbo letu ili kusherekea siku ya kimataifa ya kuwaenzi kina mama. Ya pili, vile mnavyojua, kwanza kabisa nataka kuenzi mama yangu ambaye amenizaa, na kila mtu ambaye yuko hapa amwenzi mama yake, kwa sababu bila mama hatungekuwa katika hii dunia. Mama ni nani? Mama ni yule ambaye unampenda, unamuita sweetheart. Mama ni yule ambaye unafunga nikah au unafunga ndoa naye anakuzalia mtoto. Mama ni yule ambaye ametubeba miezi 9 katika tumbo yake akivumilia machungu. Mama ni yule ambaye anakuleta katika dunia hii na kukulea. Mama ni yule ambaye anakubeba kwa mgongo umemkojolea. Mama ni yule ambaye anasikia uchungu unapopata ugonjwa hata kidogo. Mama ni yule ambaye amekukuza, amekulea mpaka pahali umefika. Kwa hivyo kina mama, Mwenyezi Mungu amewasifu sana, na tunaambiwa katika Quran, bibi na bwana ni kama nguo, clothing hizi. Kama huna nguo mzee, uchi wako uko nje. Na mama amesifiwa katika vitabu vyote vya dini yote. Mtume alisema ummi, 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 mama, mama, mama. Wakati aliulizwa nitajikaribisha kwa nani, ya nne ikawa baba. Na mama ana haki zote za kimsingi ambayo ni lazima tumpatie. Tusipompatia haki yake, hakuna jamii itakuwa jamii bora. Mama ndiyo nguvu kazi ya taifa. Kwa hivyo kina mama tunawaenzi, nyinyi ndio wakuza amani, nyinyi ndio wakuza vijana. Tunawaombea Mwenyezi Mungu muendelee kuungana ili nchi hii iweze kuwa katika mstari wa mbele, kuwa na uwiano na amani. Nyinyi ndio walezi na nyinyi ndio mnaweza kujua haraka sana mapema maovu na dalili za mapema, na mnaweza kuzuia. Nataka kuwaenzi wale kina mama ambao walitunukiwa na serikali yetu kutoka hapa Isiolo, Halima na wengineo. Tunasema serikali imefanya kazi nzuri. Hawa wameweza kutupeleka katika mstari wa mbele kuhakikisha ya kwamba tuna umoja wa nchi hii. Mimi naitwa Ahmed Said, yule mzee ambaye alitia sahihi maktaba mbele ya rais ya kuweza kumaliza ukeketaji ya wasichana ifikapo 2022. Na ninafurahi tulipotia sahihi huko, tulizungumza na kina mama hapa, tukatuma mzee huko Ethiopia Makao makuu ya rais wa Borana. Akasema hiyo sisi tumetia sahihi na kina mama umekataa. Na saa hii jamii zetu hapa ukeketaji imeenda chini na tumekataa. Dhulma za kina mama tumekataa. Mnasikia? Na Mwenyezi Mungu anasema wapatieni haki sawa. Kina mama na kina baba ni sawa mbele ya Mwenyezi Mungu. There is no lesser. Isipokuwa kwa maumbile kuna tofauti. Kwa hivyo lazima tuhakikishe wasichana wetu wanapewa elimu sawa. Na Mtume alisema wapatieni elimu sawa, wapatieni haki sawa. Sasa swali ni hili, ikiwa nyinyi kina mama ndio walezi ya jamii, kwa nini tunaona haya maovu ambayo inajitokeza sasa? Kuna shida pahali. Hata nyinyi nataka kuambia hivi, mchukue majukumu kama kina mama, mudumishe utamaduni. Sisi kama wazee na viongozi wa dini, kuna mambo hatutakubaliana na nyinyi. Mambo ya kutuambia my dress is my choice, we cannot agree to such norms. Sisi ni watu ambao tuko na dini na utamaduni, na ukiangalia katiba mama, our constitution, in the preamble it states openly that we should be proud of our culture, our norms, our religions, so that we can coexist peacefully. Na waomba kina mama muwalee watoto wetu, kwa sababu mama ndio meneja wa nyumba. Tarbia ianze nyumbani. Amani itapatikana namna gani ikiwa wakati wa campaign kina mama ndio watakuwa katika mstari wa mbele kuwapigia wanasiasa vigelegele? Unaacha kutunza watoto nyumbani, mzee nyumbani, huko mchana yote iko mikutano ya kisiasa. Na hapo ndio tunaona GBV inaingia. Na tukuze utamaduni wetu. Wale ambao wamezungumza hapa wote, everyone has spoken in English. How many mamas who understand English? Tuko na lugha ya taifa ambayo ni Kiswahili. Tunataka mzungumze, mkuze utamaduni wa lugha kwanza. Sasa sisi wote tumeanza kuiga mtindo kutoka upande wa Europe, mavazi, mazungumzo, mienendo. Tutaweza kuwa Wakenya wenye kupenda nchi yao namna gani? Tunakuza watoto wa aina gani? Kwa hiyo lazima tujirudie nyuma, tuangalie pia tumekosea wapi, turekebishe. Kwa hayo machache nasema Mungu awabariki. Pahali ambapo haki ya kina mama inatekelezwa, hata baraka ya Mungu inashusha. Pahali ambapo mama anadhulumiwa, kilio yake inaenda kama rocket. Tujichunge sana, kilio ya mama inaenda kama rocket. Kwa hayo machache, asante sana.
Asante sana.
Hatutatoka hapo. Nataka kushukuru Mungu kwa siku ya leo ambayo tunakumbuka kazi ya wamama katika kujenga amani na peace and security katika dunia yote. Hii ni jambo ambayo tunajua kwamba kuwahusisha wamama katika mambo ya amani na uwiano na umoja inasaidia kuweza kupata suluhu ya kudumu. Mara sehemu nyingi watu wameangalia kwamba kama wamama hawako, wale ambao wanaona detail nyingi ile wanaume hawaoni, mambo iendi sawa sawa. So tunawapongeza hata sisi wale ambao tuko sehemu za pastoralist communities, wamama wameanza pia kupewa kipaumbele, na mnaona kama jimbo la Isiolo tumeweza kuchagua mama senator akiwa ni mama kutoka sehemu yetu. Wamama wamewekwa kwa vitengo vingi, wameweza kutambuliwa. Ukiingia katika mahakama utakuta wamama, ukiangalia kwa administration kama MC wetu hapa utaona ni mama. Wamama wamepewa nafasi nzuri, lakini mimi nataka tu kuchukua nafasi hii kusema kwamba tunashukuru Mwenyezi Mungu kwa maana Mungu ndiye hupeana vipawa mbalimbali, na Mungu ndiye amepeana mambo ya ndoa kati ya mume na mke, na ndio kila wakati hatupendi wale watu ambao wanaongea mambo ya ndoa aina zingine ambazo si ndoa ya watu wa jinsia tofauti, wale ambao wamekubaliana na wanataka kufunga ndoa.
Ni gift nzuri ambayo Mungu amepeana, na wale watu wamedumu vizuri katika ndoa wanakuwa encouragement kwa wale wengine, wanakuwa mfano mzuri kwa wale wengine. Na hivyo tunawapongeza wamama wale katika ndoa zao wamekuwa mfano mzuri kuwatia wengine moyo na kuonyesha upendo ambaye Mungu alikusudia uwe kati ya mke na mume. So tunawapongeza wamama wote wale ambao katika nyanja zote, hata katika nyumba zao wamekuwa role models, si kwa mambo ya kisiasa peke yake, hata na mambo ya jamii. Na naomba vile vile tuwe tunawatambua na kuwatuza wale wamama ambao wamelea watoto wao vizuri, wale wamama ambao wamekaa vizuri na waume zao, ili dunia yetu iendelee mbele kama vile ambavyo Mungu alipenda na akakusudia. Asante kwa nafasi hiyo, MC.
Toka unaweka mkono yako juu. We have 8 counties here. From Mombasa County. Yes, that's our champion from Mombasa County, Kitui County. Asante sana. Makofi, let us appreciate. Ni siku yetu wa mama, Garissa County. Garissa County, haya, Kisumu County. Haya, Uasin Gishu County. Yes, na anatoka Marakwet East na mimi, lakini born in Nyeri, married in Marakwet East, living in Eldoret. Yes. Laikipia County.
Kajiado County, Marsabit County, Samburu County na wa Isiolo. Waziri, these are the women championing for peace, implementing of Resolution 1325. Asante wamama wenzangu, tuko hapa na nyinyi.
Profesa Kobia, waziri wa Public Service, Special Program, Gender, ma PSS wale wako hapa, ma CSS, wageni wote wale wako hapa, hamjambo? Salamu alaikum. Asante. Mimi kwa majina naitwa Dr. Ahmed Galgalo, I'm the County Secretary Isiolo County, na leo niko hapa kwa niaba ya Governor Dr. Mohamed Abdi Kuti ambaye hajaweza kuhudhuria hii mkutano usiku wa leo kwa sababu ako kazi kwingine, lakini kwa niaba yake mimi nataka kuwakaribisha wageni wetu wote wale wameandamana na Profesa Kobia, waziri wetu. Karibuni sana Isiolo. Feel at home. Isiolo ni kaunti ya kipekee ambaye ni center of this country. Watu wengi wanafikiria Isiolo ni iko kwa mpaka, lakini Isiolo ni katikati ya nchi hii yetu ya Kenya. Na Isiolo is the only county I think tuko na all tribes ambaye iko Kenya hii wako hapa and they are coexisting peacefully together. Kwa hivyo ni kaunti ya kipekee ambaye siku ya leo pia mumefanya the right choice kukuja ku celebrate peace and security kwa hii kaunti yetu, na sisi tunashukuru sana. Hiyo ni big honor for bringing this big celebration here. In fact, Isiolo, we are also celebrating our women here who are really peace champion, na wametembea hapa hii county kutangaza usalama, kutetea haki ya wamama, and they are here and we really celebrate you. Madam Abdia ako hapa? Madam Abdia, simama. Asante sana. She is one of the champion for peace in this county. So in this county we have really moved in terms of bringing peace in this county, and we really celebrate that. As a county government, we are committed, yes, in this peace initiative endeavor. Na sisi tuko nyuma yenu kwa upande ya resource mobilization, kwa upande ya kutembea na nyinyi, sisi tuko tayari. Tafadhali muendelee mbele mpaka tuhakikishe ya kwamba unyanyasaji wa kijamii wa mama katika manyumbani zetu ikwishe katika kaunti yetu na Kenya mzima. Sisi watu wafugaji, jamii ya wafugaji kutoka kaunti hii, mimi najua sisi ndio kwanza kwa kimila yetu, wamama ni kazi yao ni kukaa tu nyumbani, hawatambuliki sana. Hiyo maneno tunataka tu reverse. Wamama wanaweza fanya kazi yoyote wanaume wanaweza fanya, kweli ama rongo? Kabisa. Lazima mutoke mbele, mchukue nafasi yenu, mchukue nafasi yenu na kupigania haki yenu katika jamii. Sawa jamani? So mimi nawaomba sana, tafadhali msibaki nyuma tena. Hii mambo ya vita vita ya cattle rustling hapa na pale, watu bado wanasumbuana hapa. Nyinyi ndio mnafaa kuwa kwa forefront kupigana na hii kimila ambaye ni kimila duni ambaye haisaidii. Hii kimila inafaa kuisha. Zamani mimi nakumbuka wamama ndio wanasukuma Morans, warriors kwenda kupigana. Kweli ama rongo? Paka mko na special song mnawaimbia paka ile wale waoga hawezi pata hata nafasi ya kuoa. Si ni kweli? Paka mtu aende auue ndio aweze kuwa recognized huyu ni shujaa, ndio apate msichana mzuri. Si ni kweli? Hiyo yote tuondoe sasa, tupigane na hiyo kimila ambaye si kimila mzuri, na tafadhali tupambane tuhakikishe kwamba kaunti yetu iko na usalama ya kutosha, ndio tunaweza kupata maendeleo. Si ni kweli? Na Kenya mzima.
So tafadhali, hii si kazi ya tunawachia wamama pekee, hata wanaume to let's join hand so that we achieve peace and tranquility in this country. With those few remarks, I want to say thank you very much. Karibuni jamani, asanteni sana. Thank you very much.
Our chief guest, who is the CS Public Service, Gender, and also in charge of special programs, the PS Professor Suda, who is here with us today, the CS Madam Chebii, our leader here, Mumina, the National Women Peace Committee Network, Samsa ambaye hako hapa, viongozi wote, kina mama, wazee na vijana, hamjambo? Hamjambo kina mama pande ile na pande hii, muko salama? Karibu sana, karibisha mgeni wetu kwa shangwe na nderemo, kwa sababu hapa Isiolo hakuna tabu. Waziri wetu, watu wanakaa jamii pamoja, ingawa ni challenge kidogo kidogo ambayo zimekuja, na hizo challenge mingi zimeletwa na hali ya kiangazi. Watu wetu wamepatwa na njaa sana, na haswa kina mama hao. Napenda kupongeza wewe kupitia kwa ofisi yako, kwa sababu mwezi huu uliwahi kutupatia chakula hapa katika kaunti yetu ya Isiolo. Ulitupatia mchele na maharagwe. Watu wetu kwa sasa wanaendelea kukula, lakini haijakuwa ya kutosha.
Makofi kwa chakula tumepata.
Na tungependa tu kusema ya kwamba unapoongea na hawa kina mama, wengi watakuambia ukweli ya kwamba njaa imezidi sana kiasi ya kwamba sasa watoto wamepata shida ya kuenda shule. Juzi nilitembea pale inaitwa Oldonyiro huko mpaka wa Samburu na Laikipia, na nikaambiwa mambo ambayo sikupenda kuyasikia, lakini nikawahakikishia ya kwamba serikali imeleta chakula na wakaiona na wakafurahi sana. Watoto pande hii, waziri, wanaangalia shule kama kuna moshi kidogo. Wakiona kuna moshi kwa shule, watoto wanasema leo tutakula leo iko sawa sawa. Kwa hivyo chakula kikiongezwa pande hii, sisi watu wetu watafurahi. Kina mama hawa, janga lingine ambalo limewapata ni janga la maji. Mito yetu yote katika kaunti hii imekauka, lakini serikali pia imefanya juu chini na inasambaza maji katika sehemu hizi kame zaidi kupitia kwa sheria county government na national government imeshikana kabisa, hata kupeana chakula kile tunaita animal feeds. Ng'ombe sasa wanapewa chakula na kinaendelea kupeanwa, na tumepokea chakula kingine ambacho hata hakijapeanwa na tuko karibu kupeana wiki hii na hiyo wiki inakuja. Kwa hivyo tunatoa shukurani sana kwa serikali. Mambo ya wizi ya mifugo ni kitu ambacho tumepambana na tunaendelea kupambana, na mimi nakuhakikishia ya kwamba kwa zile majuma matatu manne yaliyopita, ng'ombe wale wameibwa na mbuzi, security officers wameshirikiana na wengine rangers wa conservancies kadha wa kadha tuko nazo hapa na Turali, tunataka kuhakikisha ya kwamba ng'ombe na mbuzi wote wameibwa wamerudishwa. Juzi nilikuwa pande ya Laikipia pale mpaka, kulikuwa na ngamia walipotea wakakuja pande hii. Nasema walipotea kwa sababu tuliwapata wakiwa peke yake tu kupata mikora, na jana tulirudishia watu ya Laikipia na akapongeza sana. Wazee wa Laikipia walituambia moyo ndio huo, na sisi katika kanda hii tunataka kuhakikishia waziri ya kwamba hiyo Moran tunataka waingishwe kwa shule kwa rasma, kwa sababu tunatambua ya kwamba kuna Children's Act ambayo ni very elaborate, inasema mzazi yeyote ambaye apeleke mtoto shule, yeye anastahili kushtakiwa na kupelekwa mahakamani. Kwa hivyo tunahakikisha ya kwamba ile 100% transition To class 8 and form 4, waziri, bado tunapambana. Tunataka kupambana kabisa, mila hiyo duni iondoke kabisa. Mambo ya FGM, kina mama hawa vile unawaona hawa hawajalala kupitia kwa viongozi wao, bado wanapambana kabisa. Lakini sisi kama security agencies, police na administration na wale wengine, tuko kabisa katika hiyo laini ya kuhakikisha kwamba mambo ya FGM na ile ingine yote ya kurudisha wakina mama wetu nyuma imewachwa kabisa. Challenge ni kwamba sasa ni kina mama hawa tusiwa challenge peke yao, challenge wazee kabisa, kwa sababu kina mama wako kwa boma ambayo ni imejengwa na wazee. Wazee wetu lazima tuwe na initiative ya kuambia kwamba mtoto hapana olewa kama hajamaliza form 4 hata university ama college yoyote, kwa sababu mtoto si ng'ombe. Mtoto ni mtu ambaye ako na choice. Msichana yetu lazima awe na choice ya kuchagua ile mwanaume anataka. Hapana pelekea yeye mzee ama mtu ambaye mwanamke hajataka, msichana hajataka. Kwa hivyo kina mama, nyinyi tungependa tu mwambie msichana asome ili akuletee nyumbani rafiki yake ile ametambua. Hapana wale wazee ambao wamezeeka kama mimi miaka 50 wanaletea watoto wachanga. Hiyo mila, mkiona hiyo mambo ikitendeka, tuko na namba zetu. Kuna namba ya county commissioner, deputy county commissioner, police commander. Hiyo wazee tungependa wakamatwe. Huwezi kukula uzee yako yote, alafu tena ukisha kuwa mzee tena unaanza kujidanganya wewe ni kijana. Wewe ni mkora na unatakiwa na kushtakiwa ili ukae huku kwa jela, uozee huku umalize miaka hiyo ingine hapo. Kwa hivyo kina mama, pana ficha wale wazee ambao wanaenda na watoto wachanga. Tupatie hao wazee ndio tunataka. DCI wako hapa na nataka kuandika hiyo watu hata leo wapeleke kotini. Wasichana yetu lazima tuwachunge ili wamalize shule wakuje kuwa kama waziri wetu wako hapa. Miaka ijayo tungependa kuona waziri wa jenda akitoka wapi? Isiolo. Hiyo ndio challenge. Na tungependa kuona ma CAS wakitoka wapi? Pande hii ya Isiolo. Kwa hivyo kwa hayo mengi ningependa kuambia watu ya press pia na kwamba saidia kupeana intelligence information kwa security officers ili tuweze kuwa kama jamii ambayo inafanya kazi pamoja. Hatutaki kusema mengi kwa sababu siku hii ni ya kina mama, tungependa kusikiza. Ningependa kumalizia na kusema ya kwamba security officers wako hapa kwa kuboresha maisha ya wananchi wote. Asante sana.
Maadili mema zote na mambo ya ukeketaji pia. Asanteni sana, tunaona ya kwamba tuko na support katika upande wa serikali. Nataka nigusie mambo ya security na wizi ya ng'ombe. Wale askari tunatumwa hapa kuangalia hawajui hii ni ng'ombe ya Turkana, hii alama ni ng'ombe ya Samburu, hii ni ya Borana. Ni sisi ndio tunajua. Hello? Tuko pamoja? Sisi tukue mstari wa mbele kuripoti ng'ombe ambaye.
Our Cabinet Secretary, Professor Margaret Kobia, our PS, Professor Peter Suda, County Secretary, Dr. Ahmed Gagalo, wageni wote walioko hapa, kina mama, wazee, vijana, hamjambo. Leo nina furaha kubwa sana kufika hii tamasha kwa sababu waziri, hii tamasha ni muhimu sana, especially at this time when we are about to begin election cycle. Ningependa kusema hivi, kina mama, usalama ama peace inaanza na inaisha na kina mama, sababu kina mama ndio watu muhimu sana katika familia na katika jamii. Tuko pamoja? Vile vile, wakati hakuna usalama, wanaumia zaidi ni kina mama na watoto. Kwa hivyo ile jukumu kubwa tuko nayo sisi kama kina mama ni kuhakikisha wakati yoyote hakuna mtu anaondoa usalama ile inatakikana katika jamii na katika nchi. Nikiwapatia mfano moja tu katika sekta ya elimu, ile muda kidogo tulipata hii pandemic, watu ambao waliumia zaidi ni wasichana ambao walikuwa kwa shule na kina mama wale walikuwa nyumbani. Kwa nini nasema hivyo? Wasichana wengi walipata mimba, Wakatoka shule. Hiyo muda tu, hiyo ugonjwa kidogo ilitokea. Wamama wengi wakiwa nyumbani walipata majeraha kwa sababu ya mambo ya violence. So wakati yoyote kama hakuna usalama, wanaumia zaidi ni kina mama, na kwa hivyo ni jukumu letu sisi kina mama kuhakikisha mambo ya amani imechungwa, na sisi ndio tutaichunga. Lazima tulete wazee upande yetu, vijana wakuwe upande yetu, especially wakati huu wa election. Mimi ninavyojua kuna mambo inaendelea hapa, wakati yoyote mwanasiasa akitokea kufanya tamasha, vijana wetu wanapangwa kuja kupiga kelele. Hiyo si kitu nzuri. Na ule kiongozi anapanga mambo kama hayo si kiongozi mzuri. Lazima tuangalie na tuwaongeleshe, tuambie ni mbaya na ni mbaya na ni mbaya, kwa sababu huwezi kuwa na wageni kama tabia itaendelea hivyo, huwezi kuwa na wageni. Nikimalizia, Profesa, wakati huu kuna mkutano nyingi inaendelea siasa. Wazee wa clan wanakutana, lakini hawajumuishi kina mama. Hiyo inamaanisha mambo ya peace pia itaharibika kidogo. Kama mkutano inafanyika kila siku kila siku, lakini hakuna sauti ya mama, sio ni makosa? Kwa hivyo kina mama, hata nyinyi mkuwe tayari kusema ukweli, tuambie wazee wetu tunawaheshimu sana. Nyinyi ni elders, mnatuamulia mara nyingi, lakini kuna mahali ikifika lazima pia wajumuishe kina nani? Kina mama, kwa sababu vile mambo inaenda ni kama chakula yote itapakuliwa, wazee peke yao wakule, wamama waachwe nje, na hiyo sio mzuri. Na pia inaelekea ile level ya kusema hata kiti ya kina mama tutaamua ni nani atakalia, na sio kina mama wataamua ni nani wazee. Hiyo si nzuri, si ndio? Kwa hivyo hii safari tuseme ukweli wa mambo ndio amani iweze kuhudumu. Tuko pamoja? Nafikiri kwa hayo machache nataka kushukuru Profesa Kobia kwa kuleta hii tamasha hapa. Itahamasisha jamii ya leo, na najua wale watatoka hapa watapeleka ujumbe kona yote ya hii county. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Haya, wawe mstari wa mbele kwa mambo ya amani. Na kwa sababu serikali yetu iliweka sahihi, hata katiba yetu inasema ile kitu yote kwa dunia United Nations wameweka sahihi inakuwa sheria yetu, na moja yao ni kusema wamama tukue mstari wa mbele kwa mambo ya amani. Na kwa sababu sitaweza kuongea mengi baada ya hawa, mimi tu bado nawasihi nyinyi wamama wenzangu, nikiwa mmoja wenu kutoka sehemu ambapo mabunduki inatawala, wizi wa ng'ombe inatawala, tunawachwa wajane ama tunawachwa kama hatuna watoto wetu wanaume na tumefika menopause, sisi ndio tuko na hasara mingi. Tukue werefu, kama tutakuwa kama Delila ya Biblia, tukue hivyo wanawake katika sehemu hizi ambazo wizi ya mifugo imezidi na kutuachia shida mingi, tukue mstari wa mbele. Na ninashukuru sababu nikiwa kwa ndani ya serikali niko chini ya mapawa ya waziri wetu Professor Margaret Kobia ambaye anajali sana sana. That is why amekuja mpaka hapa leo. Makofi kwake. Na mi nasema sisi wamama tukimwona Professor Margaret Kobia turudi manyumbani, tuambie wasichana wetu wasiolewe mapema, wasome mpaka wafike mali amefika. Inasoma no education ahead, ndio akakuja kukuwa waziri. So I take this opportunity now to call Jackie Mboko, the chairperson of
Professor Kobia, the PS, Professor Suda, the CAS is present, the county government administration and county government itself, colleagues from the UN and Reinvent, and all partners, good morning. Na wananchi watukufu wa Isiolo, kwanza sana sana wamama. Jamani, si hata msimame tushangilie.
na ile tent wa mama
Mtendakazi wa shirika ambalo linajiita Reinvent, ambao tuna partner na Isiolo sana kwa upande wa amani na kuangalia maneno ya dhuluma za kijinsia. Alafu tena nasimama hapa kwa niaba ya wamama wote wa Kenya ambapo tunajiunga pamoja katika the Working Committee ya Women Peace and Security. Nashukuru sana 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 kuwa hapa sababu wamama wanaweza. Women can. Women can. Women can because peace requires people who can. Yaani kwamba amani inahitaji watu ambao wanaweza. Sababu amani has to be worked for and sought for. And women are the only people who can work continually for years on end and don't get tired. If you want to know that, ask all the mothers here. You never stop. So peace is like that. You never stop looking and working and making sure we sustain peace. Women can because women are creative. They are creative because peace requires creativity. Conflict is very dynamic. Conflict is never one-dimensional, so you need creativity. For you to be creative, you must be able to can, which is what women can. Women can because peace requires the tenacity to sit and follow it and seek after it. And women are doing that every single day. Women are versatile. When CAS, you were introducing women here, you mentioned from all corners, because women are the only people who can be born in one area, end up living in another community and fit in very comfortably. Peace is versatile like that. It requires people who are versatile to understand it, and those are women. So women can. Women can because they are creative on a day-to-day basis. They are very, very persevering. And that is what peace calls for. Women can be peace builders in every level, right from home. They have the skill set. Because being a woman, being a mother, being a wife, being a daughter requires those skill sets. And therefore, they can, even in peace building. Women have been mediators. But Madam CS, you note that in the peace sector, out of about 4,500 members of peace committees, we only have 20% as women. So we are yet to meet the gender threshold and surpass it, because peace is a woman. And therefore, we need to surpass that so that every woman in this country can live in peace. You'll also note that out of all the committees, we only have 19 women as chairs of peace committees. Why can't we have more? Is it possible that more women become chairs of the peace committees? I think they can, because every day they are chairing something at home. They are managing resources. They are raising people. They are feeding others. So they can. They know how to manage resource. They can do it. But one of the biggest barriers to women's participation, which is underscored by this protocol UNHCR 1325 that we are here to celebrate today, is the question of structural and gender-based violence. We must deal with it because that is the single most barrier, even to education. As long as there's structural violence, women cannot get into the spaces. We have to deal with it. Women have to be involved in designing solutions for peace in these communities. Women must be involved, not just in grassroots. We must stop celebrating only grassroots success. It is important, but they must also lead, even in high places. And I think we have an excellent example in this ministry where our PS, our CS, PS, CAS is all are women. So we can show our daughters that women can lead to the highest level of government. It is important. But even as we celebrate that, we must remember the tools we have as women to transfer, intergenerational transfer of peace.
We must hold our men and sons accountable to good practice to stop the violence. It is important. Sasa wamama, wakati tunaitwa tuwaimbie, sababu wamekuja, tuimbe nyimbo, tuwaulize maswali. Na hiyo maswali itakuwa, mbona tunadhulumiwa? Mbona hakuna amani? Mbona usalama ni shida? Because we must stop celebrating that which is not working. We must celebrate by asking questions and people to account for our peace. It is important. And as a committee of the UNHCR 1325, we are committed to promoting the participation of women, even political leadership of women, leadership in organizations. We are promoting every aspect of leadership. Hata kama ni grazing committee, it is important that women be in those spaces. We salute the women of Isiolo and the men of goodwill that have stood with these women. CS, it is not easy to support this cause. It calls for brave men. So thank you, the brave men that are sitting here today and willing to be part of this. As Reinvent Program and as the UNHCR Committee, we stand with you women, and we will talk the language of women empowerment and peace building. Thank you. God bless you and God keep you.
Kusherekea kazi shupavu wakina mama wa eneo hili wanaendelea kufanya. Na ya kwanza nataka kusema hao wakina mama walisimama pale, nasema shukrani. Na nasema hivyo kwa sababu sisi wote tunajua ya kwamba ukiwa na amani na usalama kwa boma, kwa jamii, mahali popote, ukiwa na amani utakuwa na maendeleo. Akina mama wenzangu, kama ungejua jukumu letu na jukumu lenu, ungesimama, kila mtu hapa angepiga makofi kulingana na kazi unafanya kwa nyumba, kwa serikali, ni mahali popote, hata kwa jamii. Ni nguzo kubwa. Sisi kama serikali tumefika hapa na waziri wetu kutia moyo na kusema ya kwamba muendelee na hiyo kazi mzuri mnafanya kupromote peace, kupromote security. Wakati huu wa kiangazi, wakati wa ukame, isiwe sababu ya kutoa uhai ya mtu, isiwe sababu, kwa sababu tukiwa na vurugu kati ya jamii tofauti tofauti, tutakuwa na wajane wengi, tutakuwa na watoto yatima, na tutakuwa na huzuni na watu wengi wataathiriwa. Saa ingine hiyo itasababisha watoto wasichana wakose kuendelea na masomo yao, ukiongeza hii kimila ya ukeketaji.
Na nimesikia kwa furaha sana ikisemwa na Deputy County Commissioner ya kwamba hii ukeketaji ama ukipenda tohara ya wasichana na wanawake ina madhara nyingi sana, madhara ya siku ya leo na madhara ya siku zijazo. Lakini hii ni kimila, imepitwa na wakati. Na nimefuraha nikisikia ikisemwa sasa idadi ya wanawake na wanaume wametohariwa inaenda chini. Nimefuraha sana kusikia hiyo, kwa sababu tunahitaji kila msichana wa eneo hili, kila msichana ambaye anaishi katika Kenya aendelea na kazi, aendelea na masomo, awe kama msichana mwingine. Na hii komiti ambaye anafanya kazi nzuri, ningependa kuwaeleza hivi: tafadhalini, ninawaomba, ukiendelea na hii shughuli ya peace and security, also encourage the communities, the families to stop FGM. Add that to your terms of reference. Add that to your terms of reference. And dhuluma ya kijinsia, gender-based violence. Add that, because peace is very broad. And all these cultural practices are linked to the absence of peace and sustainable development.
Asanteni sana wakina mama. Wakina mama hoye! Wakina mama hoye! Asanteni sana. Thank you very much. Let me start by recognizing our dignitaries who are here. To start, my name is Margaret Kobia, CS, Minister of Public Service, Gender, Senior Citizens, and Special Programs. I find a lot of people find it a whole paragraph, so I think there's just no public service and gender. Honorable Lina Jebii Kilimo, CS in the ministry, Honorable Mumina Bonaya, Chief Administrative Secretary Education, Professor Coletta Suda, PS in the ministry, Madam Anna Mutavati, the Country Director, UN Women, Dr. Mohamed Gaugaro, County Secretary here in Isiolo, Mr. Kefa Marube, Deputy County Commissioner, and National Government Administration Officers who are here, Mr. Madam Jackie Bogo, Chief of Party, Reinvent, Development Partners, Peace Committees from all the counties, senior government officials, distinguished guests, ladies and gentlemen. Just before I read my speech, allow me to just make a few comments, which I've gathered as I was listening to my previous speakers. And I want to thank everybody who has spoken, because messages have come out loud and clear why we are here today to celebrate 21 years since the National Security Council Resolution 1325 that articulates Why women need to be involved in peace and security, and not only in Kenya, in Africa, in the whole member states of United Nations. Let me say we are very happy to be here at Isiolo, because Isiolo, as the county secretary said, is the center, is the heart. Because some people say we should bring our national capital in Isiolo because it's at the center. And the other thing I noted is, of course, Isiolo, some parts are quite in arid and semi-arid lands. And for that reason, I just want to say the government has listened to the ASAL counties, which are the 23 of them, and Isiolo is one of them, so that you don't say, na waziri alikuja lakini alikuja na nini? Nitasema wazi, hii mwezi ya Oktoba, the government understands Isiolo has been experiencing food problem, and then I want to connect it with when there is drought or when you are experiencing these challenges of climate change, then that's how conflict arises, because people are fighting around resources. People are fighting about maji yangu imeenda na mwingine. Food is not available. So we must start seeing, as we are talking about women in peace and security, what factors contribute to the what we are trying to fight. So, and before I say that, I also want to bring greetings and a goodwill message from our beloved President, His Excellency the President Uhuru Kenyatta. Simpige makofi. You know, His Excellency the President respects strong women leadership, and I think this is a president we have seen so many women at leadership position. And all of us, and this particular time I want to single out my CAS na Principal Secretary, that we are always bothered that one, we have been given this opportunity by Kenyans to become a CAS, a government official. We must remember the many people who struggled. If you remember, all of you here, there's somebody who was ahead of you whose shoulders we are standing on. Ni kweli wakina mama? So let's clap for the people we stand on their shoulders kwa sababu ya ile kazi walifanya kwa hii department ya gender, we call them trailblazers. So what that tells us, this is a journey, it's a safari. And what you are going to do when you are having this opportunity should be what the next generation will build on. So I thank you very much, and especially the government officials. I also want to recognize at this point the UN Women Country Director, who we always run to whenever we need some support to carry any agenda of gender equality and women empowerment. And today she came all the way to be in Isiolo with us to celebrate this 21st year of the Resolution 1325. Tumpigie makofi. Let me also thank, through our county commissioner, the whole lineage of NGAO officers. Because of the work they have done, you have seen any work that is difficult, the president is always saying, patia mpaka wa chief. Si wako hapa leo? Na msimame mpigie makofi. Thank you very much. Hiyo ndio serikali. Kama kuna kitu mnataka kwa serikali, unaenda karibu na chief ule uko karibu na kwako. Atakupatia hiyo information so that you can be able to make a decision. We want to thank you, chiefs. One, you have helped the government with the transition, making sure every child who is supposed to be in secondary school after KCPE is already in secondary school. That is a huge job. And I know your CAS is here, who comes from this county, Madam Momina, and she has been, munaona inawezekana. And in fact, we say what the county commissioner said, and Isiolo is leading in Eastern in that transition. Wamefika over 100, which is, you are the right track. So, as the county secretary said, what a man can do, In fact, I want what a man can do, a woman can do. Umesikia? So we must live by that. I also want to thank them because they have also helped us. Sometimes I've seen on the television an administration officer holding a baby because the mother is doing an exam. How do you explain that kind of a support? So through teenage pregnancy, which is a vice we are fighting, because you know how difficult it is. Even if you have a policy that after the girl gives birth goes back to school, it's not as easy as we say. But we have seen chiefs really support us, making sure the information of who needs to have it so that they can go back to school is they have helped us a lot. They have also helped us with the FGM. In fact, about 4 years ago, we told chiefs, look at all the homesteads which are near you. Where ndio unachunga hawa wasichana. That is a hard job. And they have continued to make sure FGM, we have moved it from a percentage, I think it used to be 27 to somewhere now we are 21. But I believe if we do a study now, it will be close to 18. They have also helped us fight gender-based violence. And I think that's one reason why we are here, because gender-based violence is one of the biggest challenges that people don't want to talk about it. It is complex, it has a stigma, but since the chiefs live near us, they can always tell which home is having those difficulties and they have been supporting us. So for that reason, I just wanted to single out the whole lineage of County Commissioner and how they have been able to support us, and including the CS Interior, who would have wished to be with us here today, but he gave me his apology to bring to you because he is in another assignment. The whole of his office have been supporting all the matters on gender agenda, and we are very happy to encourage one another. And I am quick to point out, it's not just addressing those issues for the sake of addressing, but that is how countries get developed, where you treat men and women equal. We are not saying women want to become men. Is that so, ladies? No, no woman wants to become a man. Now, no man wants to become a woman. But we just want to have equal opportunities politically, socially, economically. May it be a boy or a girl, and we will start with us women, so that all our children will socialize to tell them it is possible to have a certain position, so that we don't treat girls differently and boys differently. Then when we come here, we kind of moan about it that we have been party to socializing them as girls, you can do this, but boys, you can do the other. You know what I'm saying? Because we are a patriarchal society, we must be able to know that this is a power relations. And to get the power does not just come freely. You must step out. You must look for it. You must ask. My final comment before I read the speech is we are now on voter registration. I know all of us here, ladies and gentlemen, we can influence our youth, because this voter registration is about those who have become 18 and above. But we are already experiencing a low turnout. There is something we can do about this so that our youth are encouraged to vote, because it's their democratic right. But they cannot be able to vote if they are not registered as voters. And in addition to that, and I just want handing what CS Momina said, when it comes to voting, then we should also be able to vote people who will promote peace. We live with these people, and if somebody doesn't have a track record of development, what they have done for us, then I think we should not be going that direction. If somebody is not of good character, is the one who hires goons to throw stones, that is the person we leave. If somebody is just dishing out money, you know that a person, when they go to parliament, they will just be looking for money without any integrity. So we have the vote that they either can give us good leaders or can give us bad leaders if we are not careful.
Many times we are told bad leaders are elected by the good people who did not go to choose to vote. What it means that if our young girls and boys do not have a vote, they will not go to vote. So people who are not of the best character, then they are likely to get to be our leaders. And then we'll come back mourning about our leaders are not bringing development in our areas, our leaders are not listening to us, our leaders are not reaching for our participation, so that we know what, if you are going to do a certain development in this area, what is our priorities. So having that participation is very important. So let me just say, final, or before I read the speech, food that have been distributed by national government, and I'm sure when I got the brief also, county government has done a lot. This is one county which works with government. You know, there are those counties who have realized how to work with the national government, they have more benefit and program in their areas. Isiolo County is one of them. So County Secretary, please give that information to the governor that we are very happy that we work with the national government, and we will continue to support one another for the sake of development of our people in this county. The food distribution that has been given for this month of October, we have given rice close to that in Merit sub-county, about 100 bags of rice, 500, 1,000 bags of rice, 500 bags, 50 kg of beans. Garbatula the same, Isiolo sub-county the same. County government has already also reached out about 20,000 households, supporting them with the food stuff. Livestock, about 8,400, we have given bags for the animal feed. And water trekking is another difficult area. We also realize that water has been distributed. Of course, there is that other one of cash transfer in all tunasema pesa ya wazee. But in addition to pesa ya wazee, even a few households, either through Red Cross or other humanitarian organizations, they have been giving cash for those vulnerable families. So as we are here today, I want to appeal to you, because sometimes we need public participation to say which household children are either malnourished or because of extreme poverty, then is the one who is targeted, and I'm sure National Drought Management Authority, together with the county government, must be able to identify that. But we want them identified with the support of the citizens living in those areas, so that we don't hear at the ground ni, umesikia kwa ground ni different. So the government of today or the government of Uhuru Kenyatta does not want here kwa ground is different. Because if this food has come to you, Isiolo, we want to hear this food imeenda mpaka kwa ground so that we can improve the quality of life for our people. Allow now me now, ladies and gentlemen, just to read the statement to mark this resolution 1325. Today, we converge here to celebrate the United Nations Security Council Resolution 1325, which was adopted in the year 2000, and we have real reasons for us to celebrate. To celebrate a resolution that reaffirmed the role of women in peace and security and about 21 years ago. It is a resolution that remains relevant and reality in the lives of women and girls in all their diversity. In Kenya, women, peace, and security continues to be at the center of the national government agenda. The Minister of Public Service and Gender, in collaboration with the Minister of Foreign Affairs and the Minister of Interior and Coordination of National Government, has been at the forefront of driving this agenda alongside other state and non-state actors. The 21st anniversary of the Resolution 1325 comes at a critical time when the world continues to be ravaged by the COVID-19 pandemic.
The measures that we are undertaking to contain the pandemic are not easy to effect in the context of poverty, conflict, and weak social protection system. The situation is getting worse, especially when we look at the impact of the climate change. This anniversary also comes at a time when Kenya is chairing the presidency at the National Security Council at the global level, thereby creating an opportunity for highlighting various dimensions of women, peace and security through various commitments by member states. Kenya has always enjoyed political support, especially championed by His Excellency the President, on issues of gender equality and women empowerment. Ladies and gentlemen, involving women will ensure that they are in a position to contribute to the promotion of peaceful responses through continuous early warning and conflict prevention as defined in the various instruments and standards of women, peace and security agenda. This will also, as envisioned within the context of the second Kenya National Action Plan on Women and Peace and Security that we are implementing right now. As we celebrate these 21 years of the Resolution 1325, it is essential that we keep in mind and be emphasized that to achieve equality, inclusion does not merely refer to adding women to the equation, but placing them in a strategic position where they can make a difference, such as chief mediators, negotiators, and actors within power to make decisions, including them in peace-building initiative. Let me also add that we want to cascade it down, because I've seen we are represented in most of the region, to cascade it to the level of Nyumba Kumi. Even Nyumba Kumi, why we have been advocating, if there are 10 households and the committee is 10 people, why can't we have at least 3 of them being women, so that when decisions are being made, the voice of women is included. As a country, we are steadily advancing women's leadership in strategic portfolio, including peace and security. It is therefore worth noting that the percentage of women in the county peace committee has increased actually from 14 to in 2014 to 29, just lacking one to become 30% in 2017. I think that is remarkable, ladies and gentlemen. Therefore, the criterion of this network is a good starting point for enhancing solidarity and building trust and support among women in county peace committees. This will create peace for the women to meet and exchange ideas, build knowledge and synergy, as well as develop a joint vision for peace in their respective counties, including at the local levels, that will bring together women from different ethnic groups, religion, education background, among others. Ladies and gentlemen, the inclusion of women can and must take form, especially in the effort to address conflict. Ending this conflict cannot be forged through only a top-down peace process. Instead, it requires a more inclusive process, one that includes women playing a more pivotal role in peace building. The network should provide an opportunity for women to continue to give their voice on the local level where communities are confronted with the cause of conflict issues. Let me hand here, of course, for that, and I'm happy that we have committees, even the ones we are launching today, there's a lot of capacity building so that you know what do you expect when you go to negotiate or to add a voice on the table. Some of the ladies, from my experience, they are called upon, but they look at the task and they say, no, I don't think I want to be involved in that. You just need to ask, To do it, because for sure, if you don't reach out, we as ladies and the men, if we see a leadership kind of capacity, we should be able to reach out to that person and tell them, you can sit in this committee and you can make a difference. Because sometimes it's not easy for our... I just want to emphasize, when we spot a talent, let's bring it to the table. If the table has no seat, come with your seat. Because sometimes we wait a lot to be told. I learned that after a very long time, that you don't wait to be given. You need to go and look, and you need to bring your seat to the table so that your voice can be heard. And when you are at the table also, if nobody is asking for your voice, you must make some drama until you are noticed. The attitude of being very apologetic, or being assigned roles of minute taking, or being assigned a role of serving tea, women resources to do business. Let us struggle with looking for jobs for the youth who are not doing anything. Women are already in business. If you go to the market, they are already selling. They are already doing their small businesses. Let us target. What else can we do about youth? I know there's youth fund, but I know because of unemployment, most of the youth are the ones suffering. So we women, let us not be kind of described or given a name that we are the one who need help. Women have already helped themselves. We are not so CS. Okay, yeah, women have already, they know they have already helped themselves. They just need a small push to be able to be economically empowered. Then they will be able to lead, and they will also be able to fight or resist gender-based violence. Women have been creative in developing innovative and effective strategies suited for their respective situation. We recognize the outstanding women-led initiative at the local level, like Isiolo Peace Link on the Resolution 1325 group in Isiolo County for the commendable job that they have been doing when we are implementing the NAP, the second NAP. We also applaud the Pokot, the Turkana, the Marsabit initiative that bring together women from the three counties to develop strategies in advancing peace in Kerio Valley. And they have the Rural Women Peace Link and also the Tekra Lorupe Peace Foundation, among others. Can you give a hand? The localization process of the National Action Plan as an implementation strategy is therefore necessary, taking the conversation to the community and allowing counties to own and implement the agenda within the context. We acknowledge the counties that have developed local action plans like Kitui, Kisumu, Nakuru, Kilifi, Mombasa, Kwale, Taita Taveta, Turkana, and encourage other counties to benchmark with these pace centers. Kenya is a leader in the region, globally, in the peace and the security agenda. We have been told by the UN country director, Kenya is the chair of the UN Security Council right now. I mean, we are there for 2 years, but this particular month of October, His Excellency the President has the opportunity to chair the Security Council. Therefore, as a country, we recognize ourselves as a leader in peace and security. So if the country is a leader in peace and security, then ourselves, we cannot behave differently. We are leaders in peace and security, and more so the one about women and peace and security. And as a country, I think we pride ourselves that we have been peaceful, and we pray that we will continue being that way. And our leadership is most sought, and as I stand here, many times Kenya has been asked to lead in several areas of peace negotiation because we are found to be good and safe pair of hands. My second point as I conclude, partnership and collaboration with the multi-stakeholders. It's not only the government. Even in government, we have learned we have to work across Ministries, departments, and agencies. But collaboration, partnership with development partners, other non-state actors, for me, it holds the key if we have to make progress. Therefore, as we sit here today, we must know that if we are not partnering, collaborating, and finding a framework that helps us to know if we are making progress, then we might not be able to promote peace and security for because although we are calling it women, peace and security, it's not just for women only. When there is peace, everybody enjoys peace and we can do development activities. When there is, of course, no peace, we realize that women and children suffer more. And when that, since it's the women who hold every household, then families suffer. And then a nation is built on the good and the strength of their families. I want to reaffirm my ministry's commitment in providing leadership to women, peace, and security agenda and contained in the Kenya National Action Plan. And I am not alone. In fact, the whole team from CASs, the principal secretaries, the senior government officials who are here, we all hold hands together to be able to get very committed. So my assurance is based on that team effort. I also appreciate the various stakeholders and other players who have made this event possible and successful in paving the work ahead for the National Women Peace Committee to work. So I just want to appreciate you who even came, because to come to this kind of event, a lot of people have just taken their time, their strength, their resources to put this event together. Can we give them a clap? And finally, I want to thank the media, because without the media, we have agreed as a government, the media, you can hold us accountable for the commitment that you make. Right now, we are making commitments to paint our country where there is drought in 23 counties. We are also committing ourselves to work with the Resolution 1325 to ensure women and peace and security is taken to a better level or higher level, because we know that unless we have peace, and the peace is not absence of war, just even to remove fear from people is part of peace building. Are we together? So that nobody is afraid of saying what they want to say or fearing in case they have vindicted for something they have not done. So as women, because they are the majority here, we require that freedom. That is part of peace. And with those very many remarks, I just want to thank you very much. And I now declare the Peace Committees launched. But I stand by the